Kila anaposhika mic, kinywa chake lazima kizungumzie mbinu.
Tunatakiwa kuwa na jibu zuri la kimbinu uwanjani kesho, na ni matumaini yangu tunaweza kufanyia kazi mpango wetu na tukapata tunachokihitaji. Tunafanya kazi kwa bidii kubwa mno kuhakikisha tunafanya vizuri na kusahihisha dosari ambazo zimejitokeza. Tunafahamu kuwa wapinzani wetu wamejiandaa vizuri pia. Tunaheshimu kila mpinzani anayekuja mbele yetu. Tutacheza kama vile tunacheza mchezo wa ligi ya mabingwa. Falsafa yetu haitabadilika. Dhamira yetu ni ushindi tu.
Haya ni maneno ya Pedro Gonçalves, kocha wa Yanga. Ukiyasoma kwa jicho la tatu utabaini kuwa ni kocha anayejua kukamia kimbinu. Acha nikazie hapa.
Anakamia kimbinu.
Twende nikuonyeshe anakamieje kimbinu na kiufundi. Pedro Gonçalves ni kocha wa aina gani? Mwisho wa uchambuzi huu utakuwa unamjua kocha Pedro Gonçalves kiundani zaidi. Utaijua Yanga ijayo chini ya Pedro. Hili ni jicho la uwanja na utalipata kupitia Jambo TV pekee. Hakikisha una subscribe ili uchambuzi ujao usikupite. Usisahau kutufuata kule Instagram Jambo Online TV, na bila kupoteza muda, acha tuanze. Mfumo. Pedro Gonçalves ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 inayobadilika na kuwa 4-1-4-1. Kivipi? Ukiachana na mabeki wanne hapa nyuma, eneo nyeti na la utambuzi wa kimfumo ni eneo la kiungo dimba la chini, ambapo Pedro katika mechi zake tano akiwa na Yanga, Duke Abuya ameanza mechi zote kama kiungo wa ulinzi. Juu yake kwenye mechi tatu za ligi kuu alianza na Mohamed Doumbia, lakini kimataifa kwenye mechi mbili alianza na Mudathir Yahya Abbas. Ukitaka kuiona sura halisi ya Pedro Gonçalves ni pale anapoanza na Mudathir Yahya kuliko anapoanza na Mohamed Doumbia. Mudathir akianza hapa hupanda juu kuungana na Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwenye mechi zote za Pedro amekuwa akicheza kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Kupanda kwa Mudathir hapa kunaifanya Yanga kuwa katika mfumo wa 4-1-4-1 kutoka kuwa kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Mifumo ya Pedro hubadilika kutokana na aina ya wapinzani anaocheza nao, lakini pia kutegemeana na nyakati za mchezo. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya JS Kabylie, Yanga ilikuwa ikibadilika kwenda kwenye mfumo wa 4-4-2 kwa Mudathir kuungana na Dube kama namba 10, lakini pia kuna wakati Pacome aliungana na Dube na Mudathir na kutengeneza utatu katika ukanda wa mpinzani. Kwa hiyo ukiachana na mfumo wa 4-2-3-1 na 4-1-4-1 anayoitumia mara kwa mara, tambua kuwa Pedro Gonçalves ni kocha aliye flexible kulingana na aina ya mpinzani. Mbinu. Kwenye mechi zake tano, kocha Pedro Gonçalves ameonyesha mbinu nyingi katika vipindi vyote vitatu vya mchezo, kwa maana Yanga ikiwa na mpira, Yanga ikiwa haina mpira na katika vipindi vya mpito hasi na chanya. Lakini msingi mkubwa wa mbinu zote kama muhimili wa Pedro Gonçalves ni kugawanya uwanja katika kanda tatu kisha kutenga kanda mbili nyeti za kushambulia na kujilinda. Uwanja wa Pedro una maboksi makubwa mawili. La kwanza ni boksi hili. Hili ni boksi linalopatikana chumba namba 14 timu ikiwa inashambuliwa, na boksi la pili ni hili. Hapa ni chumba namba 14 timu ikiwa inashambulia. Twende taratibu. Tazama. Hapa beki wakati wa FAR Rabat anapiga back pass kwa golikipa wake. Hii ni baada ya kuzongwa na Prince Dube. Wakati mpira upo kwa Dube, tazama. Hili ndilo eneo ambalo Yanga hupambana kuyeyusha shambulizi la mpinzani kuanzia golini kwake. Hapa wachezaji wa Yanga hupambana kuhakikisha eneo hili halipitishi mipira kuja katika ukanda wao. Hapa hujitahidi kuwazuia wapinzani kwa kupora mipira au kuziba eneo hilo. Tazama, Maxi Nzengeli huyu hapa anambugudhi mtu wa kwanza kupokea pasi. Tazama vizuri. Huyu ni Mudathir Yahya akiwa man to man na kiungo. Huyu ni Celestin Ecua, wote wakikimbilia boksi hili kwa kuwalazimisha FAR Rabat wafanye makosa wakiwa kwao.
Kwa nini boksi hili ni muhimu kwa Yanga? Kuna faida kuu mbili. Kwanza, kushambulia kwa kushtukiza baada ya kuwapora mpira wapinzani. Kumbuka, boksi hili lipo karibu na lango la mpinzani, kwa hiyo ni muhimu kwa counter attacks. Lakini pili ni kuchelewesha mashambulizi ya mpinzani. Yanga wakizuia pasi zisipite hapa, maana yake wapinzani watapambana kupitisha pasi katika maeneo mengine. Hapo huchukua sekunde kadhaa za kutafuta suluhisho, na huo ndio muda mzuri kwa Yanga kujipanga zaidi. Yaani kama safu ya ulinzi basi itakuwa imerudi katika umbo lake la kiulinzi. Huo ni kwa upande wa ulinzi kupitia box la juu. Kiushambuliaji, Yanga ya Pedro iko very tricky. Yanga wanajua kabisa kuwa magoli mengi wanaweza kuyafunga kwa kulifikia boksi hili karibu na lango la mpinzani. Tazama hii, Yanga wako na mpira pembeni mwa uwanja. Huyu ni Celestine Ekwa. KMC ina wachezaji sita waliojitawanya. Lakini tazama hawa wawili, Kelvin Tondi na Rashid Mohamed wako kwenye box la chumba namba 14. Kiufupi wanafanya ulinzi. Kiulinzi hadi kufikia hapa KMC wako salama. Lakini tazama kwa ukaribu akili ya Ekwa. Kwanza ni kuwalazimisha KMC waachie chumba namba 14 na ndio maana akapiga pasi kwenye boksi kwa Henry Boyeli Bobwa. Lengo ni kuwavutia wachezaji wa KMC kuingia kwenye boksi kumtazama Boyeli kisha waruhusu Yanga kuingia kwenye boksi. Tazama, huyu ni Max Nzengeli na huyu ni Pacome Zouzoua. Wote wanaelekea chumba namba 14. Hapa Yanga wanashambulia. Shabalala ana mpira pembeni. Kitazame chumba namba 14. KMC wanakiacha wazi na ndani kuna Pacome Zouzoua na Mohamed Doumbia na pembeni yao kuna Max Mpia Nzengeli. Shabalala anampa pasi fupi Max na Max anampa pasi fupi Doumbia. Kwenye mazingira haya Doumbia alipaswa kufunga au kutoa pasi ya mwisho na Yanga kuandika goli. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utawala wa chumba namba 14 ulikuwa tayari umeshakamilika. Hapa kwa Yanga kuna mifano mingi kwenye utawala wa chumba namba 14. Baadhi yao ni hii hapa. Twende tukalitazame box la chini ambalo linapatikana juu ya safu ya ulinzi ya Yanga. Kwa Yanga ya Pedro Gonçalves, hili boksi linaweza kutumiwa kwa namna mbili kama ambavyo wanalitumia boksi la juu. Kwanza kwa ajili ya ulinzi, ambapo mara nyingi na katika mechi zote tano za Pedro hapa utamkuta Duke Abuya. Yanga akishindwa kukupora mpira kwenye boksi la juu, basi watahakikisha wanakupora kwenye boksi la chini, na wakishindwa kwenye boksi la chini watapambana pasi yako ya mwisho isipitie kwenye boksi hilo. Kiufupi watakulazimisha uende pembeni ukapige cross. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu muda mwingi Yanga inaposhambuliwa safu yake ya ulinzi huwa ipo kamili, kwa maana idadi ya wachezaji wote wanne huwa katika maeneo yao ya kiulinzi. Hii inatengeneza faida kwao kuwa wa kwanza kufanya clearance ya mipira mirefu. Tazama hapa, huyu ni Dickson Job, huyu ni Max Mpia Nzengeli na huyu ni Duke Abuya. Job anapiga pasi kwa Max, Max anapoteza mpira. Mtazame Duke anakimbilia wapi? Analifuata boksi lake, anaenda kuhakikisha usalama kabla ya kwenda kukaba. FRA Rabat wanapiga mpira pembeni. Sasa tazama idadi ya wachezaji wa Yanga kwenye eneo la ulinzi. Wapo zaidi ya watano. Inapigwa cross, wanakuwa wa kwanza kugusa mpira na Yanga inakuwa salama. Tazama goli la Dube dhidi ya FAR Rabat. Mpira mrefu unapigwa na FAR Rabat, unadondokea katika ukanda wa Yanga. Israel Mwenda anakuwa wa kwanza kuugusa, anafanya soft clearance kwa Edmund John. Unamwona Duke alipo? Huyu hapa katika chumba namba 14 box la chini. Edmund John anapiga pasi fupi kwa Mudathir Yahya ambaye anatoka kwenye box la chini na kupiga pasi ndefu kwa Dube. Dube anafunga goli. Kiufupi, mbinu mama ya Pedro Gonçalves ni kuweka balance ya kimashambulizi na kiulinzi kupitia maboksi haya mawili. Mbinu nyingine muhimu zinaonekana kuwa za kawaida, lakini huwa zina matokeo makubwa kwa Yanga ya Gonçalves. Kwa mfano, mabeki wa pembeni overlap na kupiga cross. Hapa tuelewane vizuri. Katika mfumo wa 4-1-4-1, Yanga pembeni huanza na Celestin Ecua kulia na Pacome kushoto. Katikati yao huanza na Maxi na Doumbia au Mudathir. Ekwa anaposhambulia pembeni, Mwenda huishia katikati na mara kadhaa huingia ndani. Ekwa mara nyingi hupiga cross au vipas mara anapofika mwisho, huku Mwenda kwa upande wake akifika mwisho hupiga cross. Upande wa kushoto Pacome huhakikisha anakata uwanja kuingia ndani, huku beki wa pembeni Shabalala au Shedrack Boka wakifika mwisho hupiga cross au kupiga vipas ya ndani. Wakati wachezaji wa pembeni wakipiga vipas au cross za ndani, eneo la kiungo chini ya Max, Mudathir na Doumbia huhakikisha wanakuwa kwenye box la mpinzani na kwenye chumba namba 14 tayari kwa kufunga. Kuhusu imani ya kocha Pedro Gonçalves, naomba nisimsemee, acha aongee mwenyewe.
Falsafa yangu ni kuutawala mchezo kwa namna yoyote ile. Nahitaji wachezaji wangu wajitume sana. Malengo yangu makubwa ni timu kucheza vizuri.
Hapa kocha Pedro anamaanisha Yanga yake ni Yanga inayomiliki mpira, kukaba kwa nguvu na kushambulia kwa kasi. Aina ya wachezaji anawataka ni wale walio vizuri kifiziki, kasi na uwezo wa kukaba. Kiufupi, wale wanaojituma sana. Kuthibitisha hilo, tazama kwenye mechi zake za kimataifa. Jiulize, kwa nini aliamua kuanza na Mudathir Yahya licha ya kutokuwa fiti kwa 100%? Benchi kulikuwa na Mohamed Doumbia aliye fiti, lakini akaona bora Mudathir Yahya asiye fiti. Naamini kuna jambo jipya utakuwa umeling'amua. Tukutane kwenye uchambuzi ujao. Usisahau kusubscribe Jambo TV na tufuate kule Instagram Jambo TV Online. Hadi wakati mwingine, kwaheri.